Mwanakondoo wa Mungu. Mwanakondoo wa Mungu. Hilo ndio somo ninawaletea katika muda huu. Siku moja Yohana akiwa na wanafunzi wake akamuona Yesu anakuja. Kulingana na Yohana sura ya 1 mstari wa 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu." Je, Yesu anakuwaje mwana-kondoo wa Mungu? Katika wanyama walio dhaifu wanaofugwa, kondoo ni mojawapo. Na yule kondoo anaweza kuonewa kirahisi, na anaonewa na anakuwa mvumilivu hata akionewa. Ni mnyama ambaye amekuwa mnyama wa kafara tangia vizazi na vizazi, tangia Adamu katika bustani ya Edeni mpaka mwisho wa ulimwengu. Ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kusoma katika Isaya 53 fungu la 1 hadi la 7. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nanu? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kichwa. Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Alikuja akawa tayari kuonewa ili makusudi alipe dhambi zetu na kisha tuweze kupata msamaha. Na ndio maana ninawaletea hadithi moja ya Kimasai. Etii apa ormurrani oota enkanashe. Nera kuna kera are te ng'otonye. Neye ng'otonye kuna kera ning'uari entito olayioni. Nelo ele murrani orwuamba eboitare irkulikae, nepuoi aareu inkishu. Nepuonu opeku enkoitoi, nepuonunui anang'aki ele murrani okishi atua engumoto naasur oleng'. Nepuo kulo murran aaya nkishu enyenak. Nelo enkanashe aipaar kulo murran aikilikuan, "Kore olalashe lai?" Nejokini, "Mikiyiolo sii iyiook eneima." Nishir ina tito, nejokini, "Mikiyiolo sii iyiook entoki nayawa amu kiriamari apa pooki neitu kiriamunye." Nejo entito, nebaiki naa nchere eshomoita aar. Nejokini, "Eitu iyiook kiar kake mikiyiolo entoki nataama." Netoni taa metii ormurrani, eitu aikata elotu. Nenang'akini apa atua engumoto, neton tiatua ina kumoto naasur oleng'. Nelo enkitok alo irkeek toserok, nelo adanyu iloirienito. Etii sii ninye ilo murrani atua engumoto amu eton eitu eye. Neitiaki ina kitok enchata kool adung'. Nejo ormurrani tiatua engumoto, nejo, "Yehoi, anata entito e yeyio nanyokie, nanang'u nkejek kirina, nenang'u olopiro lorpisia tumbuli. Yehoo, nemeyiolo ene yeyio sidai le ng'otonye ajo nkasurot oldonyio le Purko etanang'a." Nejo ina kitok, "Tii, tenira entaritiki nigira opira oltung'ani niingil." Neigil. "Yehoi, anata entito e yeyio nanyokie, nanang'u nkejek kirina, nenang'u olopiro lorpisia tumbuli. Yehoo, nemeyiolo ene yeyio sidai le ng'otonye ajo nkasurot oldonyio le Purko etanang'a." Nekwet ina kitok, nelo nenang'aa entoki nadung'ishore, Nelo aliki ilewa, neriku ilewa, nejoki ahomo entim adung'u irkeek, naning' oltung'ani otaranya tiatua engumoto, nejokini maape. Atiaka olainining'oni lai.